Hodi. Yaani wewe unapiga hodi muda mrefu umekaa kimya mwanangu.
Brother, matatizo brother.
Kwanza nimejia hela yangu, unakumbuka hela yangu?
Hela yako ile nyingine uliyonikopesha.
Yaani umeshasahau hela yangu, nimejia hela yangu, naomba unipe.
Kwanza tunaongea na nani kwanza?
Kwa haunioni?
Mwanangu, yani hapa ni matatizo matupu sasa hivi sioni.
Nini tena kilichokukuta tena?
Sasa hivi mimi bwana mimi ni mpofu kabisa sasa hivi sioni.
Kwa unajua unaongea na nani kwanza?
Sijui.
Unaongea na Amani.
Amani.
Eh.
Hebu nishike mkono bwana.
Kwa hauoni kabisa.
Sioni hata kidogo, sioni. Ulikuwa unasema kwamba umejaa pesa yako.
Ya nimejia hela yangu, maana ni muda mrefu umepita hujaniletea hela yangu maana.
Brother, kwa kweli sasa hivi sina chochote brother. Sina chochote yani.
Afu jua unanichanganya mwanangu, hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo. Mimi ninachotaka ni hela yangu tu. Nipe hela yangu mimi niondoke.
Brother, sasa hivi sina chochote brother. Yaani sina hela, yani ningekupa. Na ukweli ni kwamba brother, mimi nilikutana na matatizo makubwa sana yani. Sasa hivi mimi sioni kabisa, mimi ni kipofu brother, naomba unielewe brother.
Yaani alafu jua unanichanganya wewe. Yaani unanichanganya sana, yaani mpaka nahisi navurutika kichwani mwangu. Yaani unanichanganya, yaani maneno unayoniambia hayaniingii kichwani kabisa.
Brother, ambacho mimi nakuomba brother, ninaomba unisaidie brother, angalau unipeleke hata kwa mganga ambaye anaweza katatua tatizo hili hapa brother.
Yaani wewe unavyoongea hivyo, unakumbuka kile kipindi kile ulichonifanyia pale kwenye baa pale. Alafu unajua mimi sikuelewi. Ngoja kwanza nikae hapa, maana naona kule nimekaa mbali sana. Unajua mimi sikuelewi. Unakumbuka ulichonifanyia pale kwenye baa?
Kwani nilikufanyia nini brother?
Siku ile tulichukua demu wangu kacheza naye, mke wangu kabisa alikuwa na mtoto. Pale nimekaa naye pale kwenye baa ukamchukua ukacheza naye wewe.
Brother, naomba kabisa usahau yaliyopita brother. Kumbuka mimi ni binadamu na binadamu kukosea ni sehemu yake brother. Mimi sio mkamilifu brother, naomba unielewe brother.
Ila kwa kweli watu mnawahi kusahau. Yaani wewe umenitendea lile tendo alafu leo unaniambia mimi nikusaidie.
Brother, mimi naomba unisaidie brother. We kumbuka, hujui Mungu alikusudia nini kuja humu brother. Maana zimepita siku tatu sijaona mtu yoyote yule humu ndani brother. Kumbuka Mungu anakusudi nzuri tu kwako brother. Naomba unielewe. Naomba unisaidie brother. Kweli ndio nilikukosea sana brother. Ila ilikuwa ni jeuri ya pesa brother. Mimi mwenyewe niko najuta yaliyonikuta brother. Naomba unisaidie
Ila kwa kweli nimeamini kumbe wahani wagumu sana nyie.
brother. Naomba unielewe. Naomba unielewe kabisa. Ndiyo nilikukosea. Nilishazungumza muda mrefu brother. Mwanaume au binadamu yoyote kukosea ni sehemu yake brother. Mimi sio mkamilifu. Najua kweli nilikukosea sana. Na kile kitendo cha kumchukua mke wako na kucheza naye brother, nilikukosea sana brother. Ila kumbuka ni pesa iliyokuwa imesababisha, sio mimi brother, sio mimi brother. Naomba unielewe brother, naomba unielewe.
Yaani leo yamekukuta, yaani mpaka unadondosha machozi. Ngoja basi nitakusaidia kwa sababu wewe ni rafiki yangu na tumetoka mbali.
Mimi nitakusaidia ila ukumbuke leo nifanyia sio mazuri sana. Mimi nitakusaidia. Wanasema tenda wema nenda zako. Mimi nitakusaidia.
Sawa brother, nakumbuka kuna msemo fulani kuna msemo unasema kwamba akutendeaye mabaya we mtendee mema.
Aha, kumbe hata hilo unalifahamu.
Mimi nalifahamu vizuri sana brother.
Sawa. Ila ungekuwa unalifahamu tangia mapema, tangia kipindi kile cha nyuma, usingekuwa unazungumza hivi. Yaani ila nikikumbuka ulionifanyia. Ila sikia nikwambie brother.
Kabla ya kupiga mtama. Mwanangu toka nje mwanangu.
Sikia nikwambie brother, naheshimu Biblia.
Amna uniambie nini?
Isingekuwa Biblia mimi ningekuaibisha.
Biblia gani mwanangu nakuja Biblia gani?
Poa bwana.
Kila
Oa DJ.
unasemaje?
Wewe ndio DJ. DJ hayupo hapa. Fanya faster, fanya faster. Tuwekee mziki mzuri. Tucheze hapa na my baby, my baby. Portable cha ukweli. Wale washikaji wangu, wale wazee wangu. Njoni hapa tu dance. Kivyenu.
Una kipotabo kweli?
Hakuna kusogelea hapa.
Huyo mtoto huyo.
Oya baby.
Kwa kuwa tuna hela mimi ningekunyang'anya.
Amka baby.
Pole sasa. Pole pole bebi wangu. Ih, bebi mbona unajimwagia pombe? Ah.
Wewe ni mwisho.
Bebi wangu pole pole. Ih, bebi hebu amka basi. Bebi hebu basi amka. Amka basi.
Bosi bado naanguka
Pole pole basi. Hata mara moja.
Wewe mwanangu tutaonana kesho mimi na.
Oh.
Mimi naenda mwanangu.
Fresh.
Pamoja. Huyu hapa naye nini?
Baby, achana naye huyo.
Yeye kuona wewe unamtafuta tu mwanangu.
Tayari nawe.
Wazee mimi nampeleka home huyu.
Sawa boss, kesho basi. Oyo.
Kesho.
Baby, viache visepe hivi.
Pika chui sana mimi. Fresh.
Sasa baby, mimi
Ila tuyaache tu, mimi nitakusaidia. Na kuna mganga mmoja namfahamu. Ila yule anahitaji gharama kubwa. Kwani hauna chochote ndani kilichobaki?
Brother, kusemesha ukweli mimi sina chochote yani. Yaani sina chochote kabisa.
Yaani hata kidogo hamna kabisa.
Yaani sina brother, sina kabisa yani.
Sasa mimi na wazo la msingi. Twende Mwilambya, soko la Mwilambya pale kwenye mkusanyiko wa watu, tukaombeombe hela angalau hata kidogo tupate. Mimi nitaongezea nayo kidogo nyumbani pale, nitaongezea afu tukishapata ile nyingine kuna nia ya kuombaomba mle nani sokoni mle Mwilambya, tutaongezea afu nipeleke kwa huyo mganga. Wewe unaonaje?
Brother, nitashukuru sana brother, nitashukuru sana endapo kama mtafanya hivyo brother.
Basi tufanye haraka maana hatuwezi tukachelewa kwa sababu muda ndio huu. Na leo ndio Jumapili tukaombe kwa sababu leo kutakuwa na watu wengi pale.
Alafu brother, siku tatu sijala brother.
Tupite nyumbani tutakula maana mke wangu yuko nyumbani.
Haya brother. Ngoja kwanza nikabadilishe na mimi nguo. Hebu nipeleke moja kwa moja chumbani kwa sababu.
Tukabadilishe. Chumbani.
Ila unaka
Na Mama, naomba nisaidie mama. Na mgonjwa hapa ni kipofu. Mama, naomba nisaidie. Haya. Kwa naomba nisaidie.
Yaani mimi nipo je. Yaani
Mama, naomba.
hicho nacho pia huyu jamaa.
Basi naomba nisaidie. Nisaidie, ni kipofu wa macho aoni.
Haoni huyu hapa.
Aoni, naomba.
Chukua hii hapa.
Haya, nashukuru sana.
Haya. Nendeni sasa.
Nashukuru.
Haya.
Dada, dada, dada. Basi, naomba nisaidie blaza na mgonjwa wangu.
Mbona siwaelewi?
Naomba nisaidie na mgonjwa.
Kwani kuna nini? Yaani mpo kama wachawi vile.
Naomba unisaidie blaza.
Huyu ni mgonjwa anauma nini?
Kipofu haoni.
Huyu kipofu kweli haoni, mbona kama vile anaona huyu.
Haoni kweli. Haoni.
Ewani. Oye.
Haoni blaza, haoni kabisa. Haoni, naomba unisaidie. Haya. Nashukuru bwana.
Basi hamna shida.
Nashukuru sana. Asante.
Semaje?
Naomba unisaidie blaza, sina shida na parachichi. Naomba unisaidie hela na mgonjwa hapa.
Hela ya nini?
Na mgonjwa huyu hapa haoni blaza.
Anauma, haoni.
Nao, haoni. Unaona haoni. Naomba unisaidie. Blaza, nashukuru. Haya blaza, nashukuru sana.
Haya.
Nashukuru sana.
Haya. Tupo tena.
Barikiwe. Asante. Asante. Tembea. Kaka, chuchuma hapa kwanza. Hesabu hela hapa mbele hapa chini. Kaka. Kaa chini. Naona unaogopa ukae. Ngoja. Ngoja nihesabu. Napata hela blaza. Kwa hiyo hela tuliopewa tunaweza kupona kweli. Ngoja nihesabu nitakwambia. Kaka, tumepata 30,000. Kwa hiyo kesho asubuhi inabidi tuamke na kupeleka hospitalini, umesikia?
Sawa.
Jitahidi tu.
Tunaenda hospitalini au tunaenda kwa mganga?
Ah, inabidi tuende kwa mganga kwanza ukapone, ukatibiwe.
Sawa.
Kwa hiyo kesho asubuhi tunaamka tunaenda kaka.
Haya.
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 Nashukuru sana wananchi wametuchangia hela, tumepata kidogo.
Sawa.
Ila inatosha.
Haya.
Haya.
Ile fimbo yangu iko wapi?
Ngoja. Hodi mganga Sazagala.
Karibu vijana, karibu, karibu, karibu.
Hodi, hodi, hodi.
Karibu mkae hapa mvue viatu.
Nivue viatu. Ngoja nichukue kwanza viatu.
Karibu, karibu. Karibu tukae.
Asante mganga.
Elezeni shida yenu.
Sasa mganga, mimi na shida.
Tulia, shida shaiona kijana. Tutuli, shida yako ishaipata kijana. Shida yako kijana, umemleta huyu ndugu yako.
Sawa sawa.
Na ana matatizo. Yeah. Huyu kijana huyu ana matatizo sana, tena sio madogo. Tena chanzo mwanamke.
Mwanamke, kwa nitafanya nini ili apone?
Cha kufanya huyu hapa mimi nitawasaidia. Alioa jini yule mwanamke bi mdogo, sio binadamu wa hali ya kawaida.
Sawa.
Hamasa kwa vitu nonekeye.
Sawa sawa mganga. Kwa naomba unisaidie ili ndugu yangu apone.
Na tatizo, nitawasaidia tu. Yeah. Nataka niwape dawa.
Sawa.
Hii dawa ataiweka kwenye mtego.
Anapolala kwenye kitanda chake.
Maana yake sehemu ya yule mwanamke anapolala.
Sawa mganga.
Unasikia vizuri?
Nakusikia.
Mkikosea masharti wote tayari mnakufa, kwa sababu huyu mtu mnayepigana naye ni mtu hatari sana, sio binadamu,
Hatukosei mganga. Sawa mganga.
ni jini.
Sawa.
Leta mkono wa kushoto.
Huu hapo.
Hauwezi. Mimi hauwezi fanikisha. Haiwezi. Haiwezi fanikisha. Hauniwezi wewe. Hauniwezi. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini yule?
Yule ulikuwa unamfanya nini?
Ulikuwa unafanya nini?
Yule kuna mfanya nini?
Ana makosa, uniwezi wewe. Namfanyia kwa sababu gani?
Nakuweza. Nitakuweza nini chupa?
Huniwezi wewe. Huwezi shindana na mimi. Mimi ni jini kutoka baharini. Huwezi wewe. Huwezi.
Shika shika. Shika. Sasa kutoka. Tulia tulia. Njoo, kaa hapo, sogea hapo, sogea. Kaa hapa. Sogea hapa. Angalia huko.
Imetokea nini?
Angalia huko nitakwambia, tulia kwanza. Kilichotokea chote. Unajua ni nini? Kule tulipotoka kwa yule mganga amekuja jini, ametokea yule jini.
Nilikuwa
Ametokea jini.
jini.
Ametokea jini. Baada ya kutokea jini, umeona?
Mimi nikakubeba mgongoni nikaja na wewe mpaka huku, umeona? Sijui kama mganga atakuwa yupo mzima. Umeona?
Atakuwa ni yule mke wangu ametokea.
Itawezekana kwa sababu alipotokea pale nimekubeba moja kwa moja na kukimbiza ili tutoke pale kwenye eneo la hatari pale.
Sasa ile fimbo yangu iko wapi?
Ah, fimbo. Fimbo ngoja nikakutafutie. Kaa hapo hapo nakuja, usitoke. Ngoja nikutafutie. Ngoja sijui fimbo tutaiacha wapi. Ngoja nikutafutie fimbo blaza. Subiri hapo hapo nakuja. Wewe. Ngoja nikutafutie fimbo. Nimeipata, nakuletea. Ngoja nikuletee. Shika. Aya, tulia.
Hivi ngoja nikuulize. Hivi kuna mganga mwingine ambaye utakuwa unamfahamu ambaye anaweza kanirudisha katika hali yangu ya kawaida?
Aya, yani kuhusu mganga hilo sijui blaza. Yaani sijui kabisa kama anaweza kapatikana.
Sasa mimi nitafanyaje? Nitafanyaje ndugu yangu?
Sijui, yani mimi ndo sielewi kabisa. Yaani sijui kama yani niliyokuwa namfahamu ndo yule yule, yani ndo yule yule. Tumetoka pale, umeona kilichotokea pale. Kwa hiyo mwingine mimi sijui kama atapatikana yani. Ila usijali utapona.
Sasa kama tutakuwa tumemkosa, labda kuna mchungaji ambaye yuko katika mazingira hapa nani karibu yenu hapa ambaye anaweza kaniombea angalau tukajaribu tena.
Yaani kwa hilo sijui kabisa. Yaani siamini, yani sijui, yani na kuhakikishia, yani sijui kabisa kama anaweza kapatikana. Ila ngoja tutajaribu kuulizia ulizia na rafiki yangu mmoja hivi alikuwa mjini, sijui kama atakuwa amesharudi, maana alikuwa ananiambia atarudi leo. Kama atakuwa amesharudi, bahati amepiga. Ngoja nipokee nisikie. Halo? Eh, habari?
Bana fresh, mambo vipi?
Shwari, ni aje rafiki yangu?
Bana fresh, kutoka mbali hapa.
Ah, umeshafika?
Ah, bana nishafika kitambo.
Sasa na bahati mwanangu, nilikuwa na shida hapa na rafiki yangu huku tupo naye, nilikuwa nimetoka kidogo, ana matatizo. Kwa hiyo nashukuru kwanza kwa kunipigia simu na kuna kitu ambacho nilikuwa nataka tuongee.
Alafu mimi mwenyewe bado sijafika hata kwenu.
Haya, tukutanie hapo basi, mimi nakuja naye hapo hapo, tukutanie hapo.
Umesema kwamba kuna rafiki yako?
Na rafiki yangu ana matatizo, na kwa sababu umekuja tunaweza tukasaidizana tukamsaidia, kwa sababu ana matatizo yani ile mbaya yani.
Basi poa, haina noma, ngoja nijikongoje kupandisha hapo kwenu.
Haya, tukutanie hapo baadaye dakika 10 nitakuwa nimefika, kwa sababu nilikuwa nimetoka kidogo, kuna sehemu tulikuwa tumeelekea, sasa imeshindikana, ndo tunarudi nyumbani, angalau tupe ushauri.
Ah,
Haya bwana.
haina noma jamaa.
Kwema, lakini huko ulikotoka.
Bana kwema kabisa, yani tuseme kwema kabisa, barida sana.
Karibu bwana kwetu Kitanga.
Nilishafika.
Haya, nakuja.
Haya poa.
Oh. Umemsikia? Nimempata yule rafiki yangu. Tena bahati nasibu amenipigia wakati wa matatizo. Ngoja nikuvalishe viatu twende. Naomba viatu vyako. Kaa hapo hapo usitoke. Ngoja nikuvalishe. Kilichotokea kule wangu siamini. Unajua kaka, kilichotokea kule siamini. Nikimbia
Ila najipa imani nitapona.
utapona, usijali. Watu wenye matatizo wapo wengi duniani na washapona, sijui wote utakuwa umemkosea nini Mungu sipone. Ngoja nikusaidia tu, usijali. Shika fimbo vizuri, kwa sababu ndo macho yako hayo, ukitupa sijui utaendaje. Na mguu wangu acha. Tayari, ngoja na mimi nivae. Fanya fasta twende.
Tushafunga na kamba.
Kamba ngoja kwanza nivae. Unataka akitokea hapa tena tukimbie niache viatu vyangu. Ngoja nivae kwanza vya kwangu. Alafu ndio twende. Kwa haraka haraka mimi sifungi kamba miguu yote. Nafunga mguu mmoja tu afu tunaenda. Nakubeba au utatembea?
Itabidi nitembee.
Ah, utembee, pige mazoezi. Na
Shike mkono.
mkono.
Taratibu usianguke.
Ah, kaka hakika naona upo.
Ah, fresh. Ah, nipo tu.
Mambo vipi lakini?
Ah, fresh.
Upo vizuri?
Vizuri.
Ah, sasa unajua nini? Mimi nilikuwa nipo hapa na stand hapa. Sasa ndio natoka town sasa hivi. Nimekuja na zile gari za SNS. Nimefika tu na masaa kama tuseme hivi mawili hivi amepita.
Ah, kumbe umefika. Ah, tupo.
Ila vipi Amani nimemkuta?
Amani hayupo. Na siku kama mbili simuoni.
Sasa amenipigia kwamba sasa hivi kama dakika 10 nini atakuwa ameshawasili mazingira.
Tamuona hapa tumepata kabisa na siku mbili simuoni. Kama hivyo mimi nilikuwa nimefunga nilikuwa niondoke, ila ndio hivyo.
Kwa ulikuwa unataka utoke.
Eh, maana
Au labda ni mkolo kwenye mafone nini?
mtwangie simu labda inawezekana.
Okay. Ah, una namba yake?
Namba yake ninayo
Sasa ngoja nitumie hapa kwanza. Alafu mitandao huko za Hoteli zinasumbua mzee. Mpaka matigo tigo nini? Cheki kwanza kwenye simu ndogo sababu msikiliza amefika sababu dakika 10 hivi tayari zimepita unajua. Ah, sasa ndio naona mpo hapa Kitanga.
Si tupo.
Ah, sasa mwanangu Kitanga sasa hivi imeshakuwa jiji. Hapo stendi tu hapo kwa kina Sudi pale.
Unapaonaje?
Sasa mzee nimefika tu yani japo imetoka imepatikana namba hiyo. Ah, sasa. Halo, niambie. Bana fresh, mimi nishafika hapa au mkwenu hapa. Wapi hiyo?
Umeshafika?
Kitambo sana nipo hapa na mdogo wako hapa.
Umemkuta
Nimemkuta, si mkubwa wako mdogo wako huyo.
mdogo wangu, shemeji hujamkuta hapo?
Bana simuoni, naona yeye kama yeye tu hapa.
Hayupo.
Haya, nisubiri dakika 2, yaani dakika 2 nitakuwa nimeshafika hapo.
Mzee na hivyo na njaa unajua.
Una njaa?
Sana kabisa yani unajua safari ndefu hiyo.
Ngoja nije nimwambie shemeji andae food basi. Nakuja dakika 2 ni nyingi, wewe ni wewe tu dakika 2 nitakuwa nimefika.
Haya poa na kweti, haina noma.
Haya bwana.
Pamoja.
Poa.
Ah, ndio dakika 2. Hii jamaa cha ya rangi dakika rafiki yake kwamba na matatizo ndio nimesikia hivyo. Mida ile mimi nampigia. Mida ile nampigia kwamba bwana kuna rafiki yangu ana matatizo. Kwa hiyo afadhali umenipigia.
Matatizo haya sasa.
Mimi mwenyewe sielewi kwamba labda ni matatizo gani.
Hata mimi tu hapa nilikuwa nawahi, ngoja nisubirie niangalie huyu jamaa.
Na bora tusubirie kweli.
Ngoja tusubirie.
Sasa mwana niachaje hapa mwanangu.
Ah, ni kweli bwana. Naweza nikaacha mgeni hapa.
Ni hivyo mwanangu. Du, se.
Karibia kufika nyumbani.
Ndio kweli. Si ndio hapo.
Ah.
Karibu bwana, karibu tupo basi.
Se, asante.
Sawa.
Tupo. Naona umekuja na mgeni.
Asante.
Bana, kwa sasa hivi unatembea na vilema.
Mgeni huyu hapo bwana. Ah, blaza zangu bwana, ana matatizo huyu.
Matatizo ya digrii au ya akili.
Ngoja tukae kwanza nitakwambia vipi.
Ah, shwari bana.
Vipi lakini?
Bana fresh kabisa.
Karibu.
Asante.
Vipi shemeji hajakupokea mzigo?
Mimi mwenyewe nimemkuta mdogo wako hapa hivyo nini mastori tu tukazi.
Eti shemeji si yuko pale.
Yupo.
Ngoja nikamuita aje akupokee mzigo. Alafu tuongee.
Kwa haina noma.
Hivi kaka, hivi huyo mtu ambaye mko mnaongea naye ni nani?
Ila alikuwepo blaza zangu, alikuwa huko mjini mjini, ndo amefika saa hizi. Ndo tulikuwa tunaongea naye kwenye simu kule.
Ah, nakumbuka.
Ulikumbuka, unakumbuka? Ah, ngoja nimpelekee mzigo wangu, nimuite shemeji yake amchukulie mzigo afu ndo tuongee vizuri.
Haya, haya.
Mweleze matatizo yako.
Nakuja kaa hapo.
Sawa.
Sasa nisubiri basi, nakuja, ngoja nikamuite shemeji.
Haina noma, haina mbaya. Haina mbaya kabisa.
Ngoja nikamuite, nakuja.
Fresh. Bwana, lakini tatizo bwana ni hatari.
Gari.
Kwa inaonekana miguu mibovu maana
Sasa brother, wewe shemeji huyu hapa, mpe mzee upelekee ndani.
shehe mama shwari. Asante bwana. Naona mshapata hata mtoto hapo.
Ah, mapema.
Sasa hivi unaitwa mama nani?
Mama Beri.
Mama Berita. Ah, ise. Ah, poa bwana.
Muda mrefu umepita, lazima nipate mtoto.
Ukwe.
Miaka 4 yote.